Mi kwa majina naitwa Purity Makena Kiogora from Meru County, Bwiri Rwarera Ward, Mukungu Village. Mi kabla niingie to Farm to Market Alliance, nilikuwa tu mkulima wa kawaida. Tu ile kazi natoa na Farm to Market Alliance, ile wananifanyia ni mambo ya kunitrain, kuniconnect na makampuni, na wakinitrain mi nakuja kwa farmers wangu, inawatrain, mimi nawauzia dawa, kuwa connect kununua mafertilizer. Kama kiongozi, mi nahudumia wakulima kama 200 and over, na zile mbegu tuna aggregate kwao, tunatumianga huku ni nduma na ndeka za mahindi na nyota beans. Na mashamba yao yale wale wakulima yangu wako nayo, kuna wako na eka 2, eka 3, kuna wako na eka 5, 10 hivyo. Sio size moja wako nao. Ile biashara nahusika nayo mimi ni ya mahindi, maharagwe na viazi. Vile mimi nafanya, tunaenda kwa vikundi, tunaungana, tunatoa pesa. Mi naenda kwa kampuni, naenda kuwaletea mbegu. Saa wakati naenda nakusanya nawaletea, alafu wanachukua wote. Store yangu ile nawekanga dawa ndio iko hapa. Hata ikiwa sio kubwa tu napumzisha hapo, kesho tu tunapea wakulima. Kwa ajili ile maharagwe tunapata inakuwa mingi. Tunaweza hata last season tulikuwa nimeaggregate 200 bag. Na ile store yangu niko nayo haiwezi wekwa. Saa vile nafanyanga na link na kampuni, tunasema ile siku atakujia, tunaenda pahali pamoja kama ni pale kwa chief, tunaweka hapo hiyo siku, nayo lori inakuja inachukua, alafu hiyo wanaenda inakuwa hivyo. Store yangu vile nawekanga hapa tu ni mbegu kwa ajili sio kubwa na madawa, ama wakati tumeletewa fertilizer. Tunafanya na hizo shirika, hizo kampuni inaitwa Young Park East Africa, na tunafanya nayo contract ya kuuzia maharagwe. Na hii kampuni nyingine ya hii ya viazi, hata nao tuna aggregate nao, wananiletea mbegu, inapatia wakulima. Na hata wao tunasign nao contract wakati wananiletea hiyo mbegu, na wanatuletea wanunuzi wa kununua. Na wale watu nafanya nao kazi ni kama watu 10 hivi, wa vibarua. Pale watakuwa wa kubeba, kuweka kwa kutupangia magunia wakati tunafanya huko. Niko na thresher, na hiyo thresher nimeandika watu wawili, na ndio wanafanyanga kazi na hiyo thresher. Na tunaenda tu kuthreshia wakulima tu, tunathresh mahindi na hata makandania. Hiyo Farm to Market Alliance imetusaidia sana kwa ajili saa hii inatuconnect to direct to the company. Kama hiyo mbeleni wakulima wangu walikuwa wanaenda hata hapo kama ni center yetu, wanaenda wananunua mahindi fake. Wakikuja wakipanda wanasema ni kampuni iko mbaya. Sasa tunaweza sema hiyo Farm to Market Alliance imetusaidia wakulima wangu sana. Kwa ajili saa hii hakuna malalamiko ya fake mbegu, kwa ajili tunaenda direct to the company. Mambo ya payment, mimi nafurahianga kulipana na M-Pesa ama mimi kulipa na M-Pesa kwa ajili ndio iko easy. Kampuni saa ingine inatulipanga pesa na vile mimi ananilipanga na cheki. Alafu nikienda banki nawekea kwa simu, nawekea wakulima wangu. Bila mimi naweka rekodi zangu, kuna kitabu tumepewa. Saa kila tukiuza unaandika date, kile umepata faida hivyo. Kama hiyo kampuni hii tunalima nayo mahindi ya Ndekap, alafu tunaenda huko tunatrainiwa na tunalipwa tu fare ya kuenda. Na sasa sisi tunaenda kwa wakulima kuwahubiria mambo hiyo mbegu mpya tumepata. Watu ambao utatrain utapewa kakitu. Utapewa 20 shillings per Every end ambayo utaenda kuhubiria hayo mambo, ukimtrain, unamregister, anasaini, alafu tunapewa hako ka commission. Vile napatanga pesa yangu ya kufanya biashara, tuko na vikundi, tunafanyanga VSLA huko. Hata ukikosa pesa unaenda hapo unachukua kaloan. Saa ingine kabisa ilinisaidia ni CGA, ilinipea loan, nikanunua thresher. Na hiyo thresher inanisaidia hata mimi kwa biashara yangu, kwa ajili wakati naenda kufanya kazi inaniletea pesa na ninasaidika, inaenda ikiongezea biashara yangu. Tuko na sacco inaitwa Ruiru Farmers Sacco. Tumeendelea na hiyo Farm to Market Alliance mpaka tukapata hata knowledge ya kununua, ya kuanzia sacco. Tukaona hiyo sacco tukianzia itatusaidia sana. Kwa ajili hiyo ni ya credit and savings. Wakati mtu analemewa, tunaenda pale kwa sacco unapata pesa, mkulima anakuja anajisaidia na hizo pesa. Na tumeifanya iwe na interest ndogo ili wakulima wasaidike. Kama wanawake, ile challenge tuko nayo kubwa ni ya kukosa capital ya kufanya kazi. Hiyo saa ingine hata tunajitahidi kunalima, tunawapea hata hiyo mbegu ya kulima wakati wa kuvuna, ndio huyo mzee anatokea hapo anakuambia hapa ni kwangu, unaenda. Wakati anauza tena unakuja kuanzia tena. Sawa, mama wakiwa na capital wanaweza saidika sana, na hata familia zinasaidika. Challenge ingine wamama wanapata ni wakati wa kuvuna, wa kutoa vitu yao kwa mashamba, hata ama kuenda tu pale tunapeleka kwa aggregate. Mabarabara ni mbaya kabisa. Saa ingine inatubidi hata tubebe kwa mgongo na uko na mawe mingi. Saa hii tunaona hii ikiwa challenge kubwa sana. Kile natafuta saa hii ni Mungu anibariki nipate pesa, nijenge ka store yangu hapa kwa ajili saa wakati nitaweka hiyo store hapa karibu ya kuuza madawa, mafertilizer, hata watu wako kwa group watakuja kununua hapo. Tutaongezea wakulima.